Bwana ni mwema
Wakati
Wakati wote
wakati wote.
wote Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi, ameweza kutulinda siku ya leo. Tulikuwa na sabato nzuri sana ambapo tumemtukuza Mungu, tumeimba nyimbo. Kwa kweli Mungu amekuwa mbaraka, nadhani hata nanyi mmebarikiwa katika sabato hii ya leo.
Amina.
Ndugu mtazamaji, nakukaribisha katika kipindi hiki cha leo tunapoendelea na mada mbalimbali ambazo zinakuwa zikujia kila siku ya saa 2 usiku. Na kabla tujaenda mbele zaidi, ningependa tuweze kupata ombi, kisha tutapata nini ambacho tulikipata katika mwongozo wa mada ambazo tulikuwa nazo wiki iliyopita. Hebu tuombe. Asante Yesu kwa kuwa pamoja nasi, umeweza kutulinda na kutuongoza. Na wakati mwingine tunapokuja kwa ajili ya mjadala wa mada za leo na mada ya wiki iliyopita, tunakusihi ukapate kuwa katikati yetu, ukatufundisha na kutuongoza. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amina.
Kama kawaida yetu tumekuwa na mada nyingi sana ambazo tumekuwa tukijadili, na mada ya wiki iliyopita ilikuwa ni msingi wa serikali ya Mungu, na tuliweza kuona fungu ambalo lilikuwa likiongoza mada ile ilikuwa ni Yohana 12:17. Anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Utaona ndio ilikuwa mada ya wiki iliyopita. Kabla tujaanza, ningependa pia timu yangu nzuri nilionayo waweze kujitambulisha ili muweze kujua mnahudumiwa na kina nani siku ya leo. Karibuni. Mimi ambaye ni mwenyekiti katika kipindi cha leo naitwa Edwin Lutale.
Naitwa Gwanto Mwakipunda, tuko pamoja.
Na Brian Githuka, nami mmoja wapo wa timu hii.
Na naitwa John Mlewa.
Ya utaona na timu, Mungu amenibariki kuwa na timu ya watu wanne ambao kwa pamoja tutakupitisha. Nikualike, endelea kuialika na familia yako tunapoenda kujadili mada mbalimbali ambazo tumekuwa nazo na ambazo tutakuwa nazo pia wiki hii. Na wiki hii pia tutakuwa na mada nzuri, lakini ngoja tupite kidogo katika mada iliyopita, msingi wa serikali ya Mungu. Bwana Githuka, nini ambacho ulipata katika msingi wa serikali ya Mungu?
Na asante mwenyekiti. Katika somo la wiki iliyopita, msingi wa serikali ya Mungu, kuna mambo mengi ambayo tulijifunza kimsingi. Jambo la kwanza ambalo naweza nikalizungumzia ni kwamba umuhimu wa sheria ya Mungu. Na tulikuja kuangalia hata sheria ya Mungu itakuwepo hata mwisho, kwa maana ya kwamba haitabadilika. Lakini jambo la pekee ambalo pia tuliangalia katika somo la wiki hii iliyopita, hukumu mbinguni pia itafanyika kwa kutumia hizo hizo sheria za Mungu. Hizi sheria za Mungu sio kwamba ni mzigo, hapana, lakini ni tabia halisi ya Mungu. Ndio maana anatusihi kwamba tuzidi kuzitii, na pamoja na kwamba sheria zipo, tukumbuke hatuzitii kwa nguvu na uwezo wetu. Kitabu cha Waebrania kinajaribu kuelezea kwamba hizi sheria tunazitii kwa sababu zimeandikwa katika mioyo yetu. So tugundue kwamba sheria za Mungu hazijapita na hazibadiliki, na mojawapo ya sheria muhimu katika hizo zote ni pamoja na Sabato takatifu ambayo iko katika amri ya 4, ambayo ni muhuri wa watu wa Mungu.
Asante sana, asante. Alitupitisha katika somo lilikuwa ni somo la pekee ambapo pia tuliona umuhimu wa Sabato, tukaona umuhimu wa sheria ya Mungu. Lakini kama serikali yoyote inakuwa na sheria ambazo zinaongoza serikali. Tukiangalia kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaona ina sheria ambazo ndio msingi wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na lengo sio kuwakandamiza wananchi, lengo ni kuwafanya wananchi waweze kuwa na upendo na umoja na wafanye kazi katika mustakabali wa mafanikio makubwa ya nchi. Ilikuwa ni somo la pekee sana. Sasa leo tuna mada nyingine. Hii mada pia ni mada ambayo inaleta changamoto fulani. Inasema umizimu wafichuliwa. Umizimu. Ukiangalia katika makabila mengi wamekuwa wakisema hii mizimu ya kwetu. Wengine wanasema kwamba mzimu wa kabila letu ni mzimu huu. Au ukienda ukiwatembelea na kuambia huu mlima ndipo mizimu ya kwetu ilipo. Umizimu au mizimu ina maana gani?
Mizimu kwanza ni nafsi ambayo yani tunaamini kwamba kuna nafsi ambayo inakuwepo, inaendelea kuwepo hata baada ya kufa. Unajua mtu akifa mara nyingi kama Kisayansi tunaamini kwamba yani hata akifa anaweza akafa kimwili, lakini roho anaweza kawa hai kimwili, lakini roho yake inakuwa imeondoka tayari, tunasema amekufa. Lakini hiyo roho kuna namna fulani ambapo tumeamini kwamba inaendelea kuwepo, na kuamini kwamba inaendelea kuwepo sio tu kuwepo, lakini tunaweza kuongea nayo, tunaweza wanaweza wakatupa maelekezo au tunaweza tukawauliza vitu kwamba bado wako pamoja nasi, lakini kwenye upande mwingine ndio mizimu wenyewe.
Asante ndugu mtazamaji, kitu ambacho unaweza ukakumbuka vizuri kwamba kuna wakati katika familia au katika ukoo mtu anakuambia alifanya kosa kwa sababu babu yake alikufa au baba yake, anakuambia nenda kwenye kaburi uombe kwa mizimu ya baba yako ndio inayokufanya unashindwa kufanikiwa. Ina maana ni kitu ambacho watu wamekuwa wakiamini, ni imani fulani ambayo sana tutaenda kuangalia mada hii katika Biblia. Biblia jinsi ambavyo inaongea katika mada hii. Na nikukumbushe kitu fulani. Unajua zamani pale nilikuwa napenda sana kuangalia tamthilia, na miaka ya nyuma sana kulikuwa na tamthilia moja inaitwa Second Chance. Na ile tamthilia Second Chance, yani kuna mtu eti alikufa, roho yake ikaingia kwa mtu mwingine, ikajikuta ule mke wake ambaye aliachwa, yani mke wa yule nani, ikabidi aolewe na yule mtu kwa sababu roho ya yule mtu ilikuwa ikiishi katika ile nani. Utaangalia jinsi gani ambavyo shetani ameufanya umizimu kuonekana kama sehemu ya maisha. Lakini leo tutapata Biblia inasemaje kuhusiana na umizimu. Fungu kiongozi katika mada yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Pia mafungu mengine ambayo yataongoza mada yetu ya leo ni tutasoma Mathayo 10:28, tutapita katika Mhubiri 9:5, tutapita katika Isaya 8:19-20, tutaangalia pia Yohana 11 hadi 14 na yako na mafungu mengine kama Ufunuo 16:13. Yote hayo ukiangalia mafungu ndio mafungu ambayo yanakava mada zetu zote ambazo tutakuwa tukiziongea wiki hii, umizimu wafichuliwa. Na kama utakuwa umefuatilia vizuri, ndugu mtazamaji, utaona fungu la ukalili kuna sehemu nataka kutupeleka kwamba nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa nini? Kama kuna ufufuo, mizimu inatoka wapi? Labda niwakaribishe tupite kwenye hili tuanze kujadili kuhusiana na umizimu wafichuliwa, kwa sababu ukiangalia karne nyingi zimekuwa watu wakiamini kwamba roho zimekuwa zikiishi, kwamba ndugu yako akifa anaishi, kwa hiyo ninaweza kuongea na ndugu yangu, na wakati mwingine wanaamini kwamba mtu akifa huwa anawasikiliza wa ndugu zake. Kwa hiyo niwakaribishe katika mada yetu ya leo tunapoanza na muhtasari au utangulizi wa umizimu wafichuliwa. Karibuni.
Labda nianze. Unajua ukiongelea nani tangu mwanzo pale ambapo baada ya Adamu na Hawa kula tunda, si mara kwanza aliwaambia kwamba msile hili tunda, mkila mtakufa. Sasa kuna theology ambayo iliendelea baada hapo kwamba pale ambapo walipokula ile tunda hawakufa, na hata Mungu alikuja aliwakuta wako hai akawauliza mmefanya nini, na wakaweza kujibu na nini. Kwa hiyo mpaka hapo tayari unaona kwamba hawakufa. Lakini sasa tu kile ambacho alichokuwa naongelea Mungu aliposema kwamba watakufa ni kwamba watakufa kwenye hali yao ya kiroho, watakuwa wamekufa. Lakini pia tunaona hata baadaye pia walikufa kimwili, na hata leo bado tunakufa, ni matokeo ya hizo hizo dhambi, kwa sababu kwenda kinyume na sheria za Mungu na kutenda dhambi na kuwa chini ya uwezo wa shetani. Kwa hiyo mpaka hapo tayari shetani alikuwa ameshindwa kuonyesha nani hiyo ukweli wa kauli yake, kwamba kauli yake ilionekana uongo tangia mwanzo kwamba tutakufa, na kweli tunakufa, sio kiroho tu na hata kimwili tunakufa.
Lakini sasa kwenye kuja kuonyesha kwamba kumbe yani ilibidi shetani aonyeshe kwamba kauli yake haikuwa ya uongo, ilikuwa na ukweli ndani yake.
Mm. Mm.
Lakini sasa ataonyeshaje huo ukweli? Ni kupitia hayo mambo.
Mm.
Na pia haya mambo ya umizimu yanaanzia kwenye, kuna kwa sasa hivi tunajua kuna wale watu ambao wanakaribia kufa, ambao wanakuwa na wanapata wanakuwa na vitu ambavyo wanakuwa wanapitia vya kisaikolojia, na hata wengine wana, yani sana sana ni kisaikolojia, kwamba unakuta labda kama vile tuseme mtu alikuwa ana nani, alikuwa moyo wake umesimama labda kwa muda, wakawa wanamfanyia process pale aamke, wanamfanyia resuscitation, anaamka, anaanza kuambia wakati huo nilikuwa naona sijui niko wapi, sijui nilienda wapi, na hivyo wengine hata walikuwa kwenye koma tayari, akili yao ilikuwa sehemu nyingine, wanakuwa na stori zao.
Mm. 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 Mm.
Na pia kuna vitu kama hivyo ambavyo kwa sasa hivi ndivyo vinavyotufanya tuendelee kuamini umizimu. Lakini pia kuna mambo ya wachawi. Wachawi wanaamini mizimu, na kwa nini jumuiya zetu watu wengi wanaamini mizimu, wanaiamini kwamba wanaiita inawapa maelekezo.
Mm.
Na hata tunaona kwenye Biblia tunamkuta Sauli ambaye ni mfalme wa kwanza ambaye alichaguliwa na Mungu mwenyewe kupitia Samueli.
Mm. Anamwambia amwitie Samueli.
Anasema niitieni, anamwambia mchawi niitie mzimu wa Samueli.
Mm.
Kwani kuanzia hapo tayari tukawa tumeshushwa chini kwamba shetani alikuwa na nguvu hapo sasa kuonyesha kwamba Bwana kauli yangu haikuwa, ilikuwa na ukweli ndani yake kwamba Bwana mtaendelea kuishi na
Yeah.
hata baada ya kifo.
Asante sana. Kwa hiyo utaangalia swala la umizimu linatupeleka nyuma zaidi, kwa sababu Mungu anapomuumba mwanadamu na anamwambia utakapokula tunda utakufa hakika, lakini baba uongo anapokuja anasema hamtakufa hakika. Kwa hiyo ndio kauli ambayo anaitembea nayo, anasema sasa kama mwanadamu anakufa, kwa nini hawakufa pale baada ya kula tunda? Lakini hawakujua. Baadaye tunaweza kuona maumivu yanakuwa makubwa katika ile familia ya Adamu, ambavyo kifo kinatembea katika ile familia. Kwa hiyo umizimu yawezekana pia, unajua ukiangalia makabila mengi yana mambo yao mengi ambayo yanaashiria mambo ya umizimu, kwa sababu ya kuheshimu sana makaburi, kwa sababu wanaamini. Ndio maana ukienda kwa wengine, hata mtu kupanda tu kaburi, mnaenda kwenye mazishi, ukasema ukosa nafasi, ukasimama juu ya kaburi jingine, mtu mwingine anakuondoa kwa sababu ya imani ambazo shetani amewaaminisha watu. Kabla tujafunga, nini ambacho mnaweza kutuambia kuhusiana na muhtasari huu? Tukianza na Githuka afu tumalize na kaka.
Naam. Mwenyekiti, unajua umezungumzia vizuri makabila mengi, lakini uhalisia ni huu. Hata Wakristo leo ambao wako ndani ya makanisa ambao tunaita Wakristo na dini nyingine ambazo zinajiita za Kikristo zinaamini katika kwamba wafu wanapolala roho zao huenda zinaenda mbinguni, wengine zinaenda peponi, wengine zinaingia kuzimu.
Mm. Mm.
Lakini hivi kwa mujibu wa Biblia hizi roho zinaenda wapi? Somo la wiki hii nadhani tukiingia kiundani zaidi katika siku zinazofuata hapo mbele tutaidadavua ndani kwa uzuri zaidi.
Mm. Mm.
Lakini hii nadharia pamoja na kwamba tumeielezea, chanzo chake kikuu ni shetani pale katika bustani ya Edeni alipomwambia Hawa kwamba hakika hautafanya nini? Hakika hautakufa. Lakini kwa namna nyingine pia wanasayansi wamekuja na hii nadharia kutokana na kile ambacho ameeleza dada Gwantu hapa kwamba watu walipokuwa na uzoefu huu wa kukaribia kufa, pale ambapo wanakaribia kufa, wengine wanakuja na visa kwamba niliona malaika, nilikutana na ndugu yangu, na wanajenga imani yao katika mambo haya. Lakini kimsingi katika somo la wiki hii nadhani tutajibu haya maswali. Hivi maandiko yanasema nini kuhusu hali ya kifo? Ili kuweza kuelewa swala hili la umizimu, ni lazima kwanza tuelewe mtu anapokufa kipi kinatokea. Na tukishaelewa hali ya kufa na mtu kile kinachotokea baada ya mtu kufa, nadhani somo la wiki hili litaondoa mashaka yote katika mada hii.
Asante John pale Gele Joshua.
Asante mwenyekiti, ndugu mtazamaji, na nadhani somo hili na umizimu wafichuliwa, Mungu anataka tujue.
Mm. Mm.
Yaani ndio msingi na ndio base kwamba Mungu anataka tujue kwamba tunapozungumza juu ya somo hili umizimu unapofichuliwa, Mungu anataka tuelewe sasa ni nini hasa, kama vile ambavyo mmezungumza kwamba base yake ilikuwa ni katika bustani ya Eden, pale ambapo shetani aliwalaghai wazazi wetu wa kwanza.
Mm. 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 Mm.
Kitabu cha Yohana sura ya 11, Yesu alipokuwa anazungumza juu ya kisa cha Lazaro, Lazaro alipokuwa amekufa, Mungu alitaka pia tuelewe katika concept hii Mungu anawaambia, Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba yule Lazaro amelala.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo imani ya juu ya mizimu, kuamini ya kwamba mtu akishakufa huenda kuna mahali fulani naweza nikazungumza naye.
Mm. Mm.
Somo hili ndio bezi yake. Sasa tupaswe kuelewa ukianzia siku ya Jumapili namna ambavyo sisi tunapaswa kujifunza na kuelewa zaidi kwamba je, mtu anapokufa katika mazingira haya ya kawaida kabla Yesu ajaje, tunaweza kuzungumza naye tena au la?
Sawa.
Najua mwenyekiti, nimepata jambo hapo la kutafakari.
Mm.
Dai la shetani katika bustani ya Edeni ni kwamba mtakuwa kama nani?
Kama Mungu
Mkijua mema na mabaya, lakini pia hakika mtafanya nini? Mtakufa.
mtakufa.
Ndio maana leo hata dini zetu, sio dini actually, makabila yetu yanaamini kwamba wafu au watu waliokufa wana nguvu fulani za ziada.
Mm.
Yaani kwamba mtu anaenda kuomba kwa babu yake, kaburi ya babu yake, kwamba anaamini kwamba atamsaidia katika jambo fulani. So tunagundua kwamba hii ni mbinu mojawapo ya shetani katika pambano kuu hili linaloendelea, kwamba atuonyeshe kwamba sisi nao tunakuwa na uwezo kama wa Mungu kwa namna fulani. Uhalisia sio hivyo. Tutakapozidi kuendelea katika somo la wiki hii.
Ya, na ni kweli umizimu umetuathiri sana. Nakumbuka mwaka fulani kuna dereva mmoja alifariki. Tukawa tunataka tumsafirishe kuelekea kule kwao Kigoma. Na kwa bahati nakumbuka walisafirisha lakini walipata ajali pindi wanasafirisha. Watu wakaibua hoja ni kwa sababu marehemu hakutaka kumpeleka hivyo, mara kichwa mmekiangalizia huku. Yaani shetani anajaribu kufanya kwamba umizimu kwamba yani anaupa nguvu kiasi kwamba unaifanya ile roho ya wafu kama vile ina exist katika maisha. Kwa hiyo anaweza, ndio maana ukienda hata makabila mengi kama umefuatilia hata kwenye misiba huwa wanabishana. Hata mkitoa hata kwa umepata mwili wa marehemu wanakuambia tangulia kichwa kinatangulia kichwa. Yaani ni kama vile hiyo ni umizimu ndio umepelekea, lakini ukiangalia kiuhalisia kichwa peleka, ageuzia kushoto, ageuzia kulia, hakina mahusiano yoyote, kwa sababu Biblia iko wazi, wafu hawajui neno lolote na hawana mahusiano. Tutaenda kuangalia wiki hii. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia katika kipindi hiki. Endelea kubarikiwa na kipindi hiki. Kesho tutakuwa na mada nyingine nzuri, na kesho tutaenda kuangalia. Leo tulikuwa tunajaribu kujenga tu msingi wa mada yetu ya umizimu wafichuliwa, jinsi gani ambavyo Kristo kupitia Biblia anahitaji kutufunulia mambo ya umizimu. Mungu akubariki sana na kushauri jiandae ipasavyo, na kuna mafungu ambayo niliyasoma pale, hebu pitia yale mafungu ili tunapokuja kujadili siku ya kesho uwe na kitu ambacho unaweza kushare nasi, unaweza kufuatana nasi. Tupate kuomba. Dada Gwantu, karibu kwa ombi.
Tuombe. Asante Baba kwa kuwa pamoja nasi kwenye somo hili, naomba ukaendelee kutuongoza na pia ukatukumbushe kuendelea kusoma neno lako. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.